Sono lieto di incontrarvi al termine del convegno sulla santità oggi.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baraza la Kipapa la Kuwatangaza Waamini Kuwa Wenyeheri na Watakatifu kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 6 Oktoba 2022 limekuwa likiendesha kongamano la kimataifa ambalo limenogeshwa na kauli mbiu utakatifu kwa nyakati hizi. Kongamano limechota amana na utajiri mkubwa kutoka katika wosia wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko, Gaudete et exsultate, yaani furahini na kushangilia wito wa utakatifu katika ulimwengu mambo leo. Na hatimaye washiriki wamekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisko Alhamisi tarehe 6 Oktoba 2022. Upendo wa dhati ni njia inayoweza kuwapeleka waamini katika utakatifu wa maisha. Wanapaswa pia kusikiliza, kutafakari na kulimwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao. Wajitahidi kushiriki mara kwa mara sakramenti za Kanisa kwa kujikita na kujibidiisha zaidi katika uthabiti wa kusali, kujinyima pamoja na kutekeleza matendo ya huruma kiroho na kimwili kwa wahitaji zaidi. Hii ndiyo changamoto inayotolewa na Baba Mtakatifu Francisko katika wasia wake wa kitume Gaudete et exsultate, yaani furahini na kushangilia wito wa utakatifu katika ulimwengu mambo leo. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuhusu fumbo la Kanisa wanasema Wakristo wote wanaitwa na kuhamasishwa kushiriki utakatifu mmoja kwa kumtii na kumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli, kwa kumfuasa Kristo Yesu aliyekuwa ni mtii, fukara na mnyenyekevu wa moyo, aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Kwa njia hii wastahilishwa kushiriki utukufu wa Kristo Yesu. Watu wote wa familia ya Mungu wanaitwa kuwa ni watakatifu, kwani haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kristo Yesu ndiye chemchemi na utimilifu wa utakatifu wote. Baba Mtakatifu anasema utakatifu ni mwaliko kwa waamini wote na wala si kwa watu wachache tu ndani ya kanisa. Huu ni mwaliko wa kuongeza jitihada na bidii za kukutana na Kristo Yesu katika maisha kwa njia ya toba na uongofu wa ndani, tayari kuambata huruma na upendo wa Mungu katika maisha. Watakatifu ni watu wa kawaida kabisa, ni wadhambi waliotubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Leo hii wamekuwa ni marafiki zake wa karibu. Watakatifu ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao. Kwa njia ya ubatizo, Wakristo wote wamejichukulia dhamana ya kuanza mchakato wa safari ya utakatifu wa maisha. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanazungumzia kuhusu wito wa watu wote katika kanisa kuwa watakatifu, namna nyingine za kutekeleza utakatifu ulio mmoja, na mwishoni ni njia za utakatifu. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amegusia kuhusu utakatifu wa maisha, mifano bora ya watakatifu, mashuhuda na waalimu wa imani. Utakatifu unapaswa kupata chimbuko na asili yake katika jumuiya ya waamini, sifa za utakatifu na mchango wa vyombo vya mawasiliano ya jamii katika kuwaibua watakatifu watarajiwa. Baba Mtakatifu anasema lengo la wasia huu ni mwaliko wa kuwa watakatifu, kila mtu kadiri ya hali na wito wake, kwa kutambua vizingiti, changamoto na fursa ambazo zinaweza kutumiwa na waamini kufikia utakatifu wa maisha. Kristo Yesu anawaalika waja wake ili wawe watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake katika upendo.
Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli, atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, huu ni utakatifu unaoshuhudiwa na watu wa ndoa katika malezi na makuzi ya watoto wao, wafanyakazi katika sekta ya afya wanaowatunza na kuwahudumia wazee na wagonjwa, bila kusahau ushuhuda wa maisha ya waamini unaokita mizizi yake katika maadili na utu wema. Wito wa utakatifu wa maisha ni mwaliko kwa mtu mmoja mmoja pia. Mama Kanisa anayo mifano ya watakatifu, mashuhuda na mababa wa imani walioonyeshwa na huruma na upendo wa Mungu katika maisha na utume wao, wakawa kweli ni chemchemi ya furaha, imani na matumaini kwa wale waliokuwa wanawazunguka. Kati yao ni mwenye heri Yohane Paulo wa Kwanza, Carlo Acutis, mfano wa utakatifu miongoni mwa vijana wa kizazi kipya, pamoja na Mtakatifu Fransisko wa Asisi, mfano bora wa kuigwa katika huduma kwa maskini, utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, sanjani na kuchuchumilia amani na udogo wa kibinadamu.
Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema utakatifu unafumbatwa katika uhalisia wa maisha ya watu ndani ya familia, maeneo ya kazi, maisha ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Daima waamini wakijitahidi kusoma alama za nyakati ili kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Huo ni utakatifu unaosimikwa katika ushuhuda wa tunu msingi za kiinjili zinazomwilishwa katika uhalisia wa maisha kiasi cha kutangaza na kushuhudia kwa ushupavu fadhila za Kikristo, chemchemi ya utakatifu. Kwa kuwa na umaarufu wa utakatifu, hawa ndio mashuhuda wa Kristo wanaokita maisha yao katika heri za mlimani, muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu. Huo ni utakatifu unaodumu na wala si kama moto wa mabua. Baba Mtakatifu anasema njia za mawasiliano ya jamii katika ulimwengu mamboleo zinaweza kulisaidia kanisa kutambua watakatifu watarajiwa, lakini kuna haja ya kuwa waangalifu ili mitandao hii isije ikapotosha ukweli wa mambo. Wale wote wanaojihusisha na mchakato wa utakatifu wa maisha ya waamini wanapaswa kuzingatia umaarufu wa utakatifu, umaarufu wa ushuhuda wa imani kwa kifo dini na umaarufu wa ukuu wa Mungu kwa njia ya ishara na maajabu. Watakatifu ni watu ambao kwa njia ya sala na sadaka zao wanawasaidia jirani zao kupata huruma na baraka za Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu wanakaza kusema watakatifu ni amana na utajiri wa kanisa unaofafanua tunu msingi za kiinjili. Ni katekisimu ya Kanisa Katoliki inayofafanua imani, sakramenti, maisha ya dini na sala. Ni watu wenye mvuto na mashiko kwa maisha na utume wa kanisa katika imani, matumaini na mapendo thabiti, kiasi cha kuwavuta wengi kuambata tunu msingi za kiinjili kwa imani na matumaini thabiti. Hii ni changamoto kwa kanisa na jamii katika ujumla wake kutambua na kuthamini alama na ishara za utakatifu wa maisha, hata katika njia zile ambazo si rahisi sana kufikirika. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshia changamoto ya kuambata na kumwilisha utakatifu wa maisha katika uhalisia wa maisha ni mtarajiwa mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Mungu katika malaika wake na watakatifu